Yoyote na haviwezi kutusogeza popote. Kwa hiyo 100% nakubaliana na PFD katika hilo. Kwa hiyo tuachane kabisa na masuala ya kudiscuss watu wengine. Lakini kitu kingine mimi huwa nadhani sijui ni niko mwenyewe, ila huwa napenda sana kuulizia wanaharakati wengine, kwa sababu kuna wanaharakati wengine ambao walikuwa ni askari, yani wale frontline kabisa. Sasa hivi hatuwaoni. Kwa hiyo huwa mara nyingi mimi napenda kuulizia. Nafikiri wiki iliyoisha niliulizia baadhi ya watu, kuna wengine walijitokeza kama nani yule King Boy alikuja akaposti akasema, jamani, nisikia mmeniulizia ila niko salama, japokuwa sipo mjini ila niko salama na harakati zinaendelea. Nikaja nikamuona na Malcolm X naye alionekana. Sasa kuna baadhi ya watu wengine kama vile kuna yule John Keshua, yule sijui yuko wapi, maana last time tulimchangia kulikuwa kuna matatizo alikuwa ameyapata. Sasa mpaka sasa hivi kimya, sasa hatuelewi yuko salama au yuko vipi. Kwa hiyo mimi mara nyingi wale askari wale ambao ni frontline, wale ambao walikuwa wanapambana kwa nguvu zote, napokuwa naona kimya hawaonekani, mara nyingi mimi huwa napenda kuwaulizia ili kwa mtu yeyote ambaye anakuwa ana taarifa zao tuwe tunajua kabisa kwamba labda mwenzetu yuko salama au mwenzetu kuna kitu kimemkuta, ili kwa namna moja au nyingine tuwe tunaona ni namna gani tunaweza tukasaidiana. Ujue kwa mfano kuna watu ambao kila siku lazima ahudhurie kwenye hizi live za harakati. Sasa inapopita wiki nzima hajaonekana, mimi nadhani sio vyema sana tukawa tunapotezea. Ni vyema kwamba tuulizane, tujue kwamba mwenzetu amekutana nini, yuko salama au vipi, inakuwa ni kitu kizuri sana. Kuna mshikaji mwingine tulikuwa naye sana na sasa hivi simuoni, alikuwa anaitwa DJD. Sijajua na yeye kama yuko salama au vipi, kwa sababu naye alikuwa naye ni frontline soldier, na yeye alikuwa ni moja kati ya wanaharakati ambao walikuwa wako mbele sana katika kwenye mapambano haya ambayo tuko nayo. Naye sasa hivi simuoni. Sasa sijajua kama kuna mtu hapa labda ana taarifa za wenzetu, tungekuwa tunapeana ili tuwe tunajua kabisa kwamba wenzetu bana wako salama au wenzetu kuna kitu kimewakuta, ili tuone tunasaidianaje. Maana kwa hichi kipindi cha nyuma kuna wanaharakati ambao kuna masuala ambayo yaliwakuta, kwa hiyo tukawa tunachangiana, tunaangalia ni namna gani ya kusaidiana, tukawa tunasaidiana kwa vile ambavyo tulikuwa tunaweza, na kimsingi tumejikuta tunasaidiana sana kuliko kunyamaza kimya, alafu wanaharakati ambao walikuwa ni wenzetu kwenye haya mapambano, pengine unaweza kuta limemkuta jambo alafu sisi hatujui na alikuwa ni mwenzetu, unakuta labda anateseka huko au na nini, alafu sisi wote hatujui, hakuna mwenye taarifa, sisi tunaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo cha msingi mimi ninachoona, tupende sana kuuliziana na tusikubali kumwacha askari yoyote ambaye alikuwa mbele, tukakubali kumwacha nyuma, yani akawa yupo na sisi. Kama itatokea yeye mwenyewe kaamua ku step down asiendelee na hizi harakati, it's okay. Lakini kama kuna kitu kinakuwa kimemkuta ambacho pengine sisi kama wenzie tuna uwezo wa kumsaidia, ni vyema tuwe tunapeana taarifa, tunajua. Of course sisi hapa tumeshakataa, hakuna swala la kujuana, sijui hakuna ile kuwasiliana in personal, lakini kuna watu ambao wanawasiliana, kuna watu ambao tayari washaaminiana sana, wanaelewana, wanawasiliana, hata wana namba za simu, wanajuana na nini. Sasa kama wewe miongoni mwa hawa watu ambao wanakuwa hawaonekani na tushazoea kuwaona kila siku, kama unakuwa una taarifa za mtu asipoonekana, ni vyema ukatoka, jamani, kuna mwenzetu bana fulani bini fulani, huwa tuko naye kila siku kama mnavyojua, lakini kuna moja mbili tatu limemkuta, ndio maana mumuoni. Sisi wengine huwa tunajali sana. Yaani kwa mfano kama mimi nilikuwa sio mtu sana ambaye napenda kupanda juu hapa, nilikuwa ni mtu wa chini tu hapo nasikiliza na kucomment nini makopakopa kutuma kwa sana, lakini ili swala ambalo naona wanaharakati wengi wanakuwa kimya, hatujui wako wapi. Yaani hichi ni kitu ambacho mimi kimeniuma sana, kimenisukuma kabisa mpaka mimi niwe napanda na waulizia hawa watu kama wako salama au kuna jambo limewakuta, ili sisi wengine wote tujue na tuone tunasaidianaje.
Yaani sisi kama sisi, umoja wetu ndio nguvu yetu, kama tulivyokuaga na hiyo kauli mbiu kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu na ndio weakness yao. Kwa hiyo sasa umoja wetu unatakiwa uendelee kuonekana kwa vitendo, kwamba ikimtokea mwenzetu la kumtokea tujue na tuone tunaweza kufanya vipi ili kuweza kumsaidia. Kwa hiyo kwa kuanzia ningependa tu kujua kwa yoyote ambaye ana taarifa za yoyote kati ya watu ambao tulikuwa nao na sasa hivi hawaonekani, angeshare ili kusudi kama kuna kitu kimemkuta tuone ni namna gani tunaweza tukasaidiana ili kusudi tuendelee kusonga mbele. Tuachane na hao ambao wameamua wenyewe kurudi nyuma, tuachane na hao, ila kuna wale ambao hatuna taarifa zao kabisa. Mimi nadhani sio busara sana na sio vyema sana na sisi tukaendelea tu kukausha, tuwaoni, tulikuwa nao, tumepambana nini mpaka tumefika hapa, afu ghafla tuwaoni, afu na sisi tutulie tu. Mimi nadhani hiyo inakuwa kama vile tunakuwa hatuna umoja, yani umoja wetu unakuwepo kwenye kupambana, lakini likimkuta mtu tunakuwa kama basi tunamwachia yeye mwenyewe, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo wote ambao ni moderators, wote mahosti ambao wanakuwa wanahosti, kwa mtu yoyote ambaye ana taarifa za yoyote yule kati ya watu ambao tunawafahamu. Unajua kuna wale ambao wanafahamika sana. Kama una taarifa za mtu ambaye tunamfahamu sana, alikuwa mstari wa mbele katika haya mapambano na sasa hivi haonekani na hakuna mwenye taarifa yake. Kwa hiyo kama kuna yoyote ana hiyo taarifa, mimi ningependa tu tuna share ili kusudi tuangalie ni namna gani tunaweza tukasaidiana. Endapo kama kuna mwenzetu kuna lolote litakuwa limemkuta, basi tuendelee kusaidiana ili kusudi tusiendelee kupunguza numbers. Unajua kwenye hizi harakati watu ambao hawafurahishwi na haya yanayofanywa na hii serikali yetu ambayo ni ya Kisenge ni watu wengi, yani tuseme 90% ya Watanzania hawafurahishwi na hiki kinachofanywa na serikali, yani hilo liko wazi. Lakini kuna wale ambao wako mbele kukemea. Sasa hao ndio wachache. Sasa hao wachache na wenyewe tusikubali kuwapoteza. Yani tunavyoendelea, unavyompoteza mmoja ambaye yuko ambaye sio muoga, ambaye yuko mbele kabisa, yani kuongoza haya mapambano, tunakuwa tumepoteza nguvu kubwa. Kwa hiyo mimi kama mimi, yani inakuwa napenda sana hawa watu ambao tulikuwa nao hao waendelee kuonekana, na kama hawaonekani tujue ni sababu ni nini, ni kwa sababu gani hawapo. Kwa sababu niwaambie tu, hata kwenye Mo 29 mkiangalia watu tuliokuwa tunapambana, tuko mitandaoni, tulikuwa ni wengi, of course tulikuwa ni wengi, lakini je, ile namba ya watu tuliokuwa tunapambana mitandaoni kupush ndio namba sawa sawa na watu waliotoka? Unakuja kuona kabisa kwamba namba ya watu waliotoka ni wengi kulinganisha na ile namba ya watu tuliokuwa tunapush mtandaoni. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kuna watu ambao wapo nyuma huko wametulia, wengi hawaikubali hii serikali, lakini wanahitaji nguvu ya wale ambao wako tayari kulianzisha kuwa frontline kwa ajili ya kusababisha ili wale wengine wote watoke. Sasa ambao wako frontline ndio sisi ambao kila siku tuko kwenye live, kila siku kuna kucha, usiku kucha tuko kwenye live mpaka asubuhi, mchana kutwa, sisi ndio ambao tunaolianzisha. Sasa ikitokea mmoja wetu aonekani, yani natakiwa sisi wenyewe tujue sababu ni nini. Ni je, ameamua ku step down kwenye hizi harakati au kuna jambo lolote baya limempata? Kwa hiyo mimi ningependa binafsi, ningependa hizi taarifa tuanze kupeana kwa sasa hivi. Kama kuna yoyote ana taarifa ya yoyote kati ya hao ambao nimewataja, ningependa kusikia. Asante.
Haya, tunashukuru Bwana Che Guevara. Siasa ni maisha, karibu.
Oh, asante, asante. Japo nilikuwa nishazungumza lakini nitazungumza tu machache. Zungumza jamani, tushare live. Hapa nikileta su story ya umbea utaona watu watapanda zaidi ya 1000 hapo juu. Na kushare, hata sijawaambia watashare, watalike, watacomment. Lakini kwa sababu tunazungumza vitu ambavyo ni vya kunanii, ambavyo vinajenga, watu hawawezi kushare wala hawawezi kucomment. Ukibadilisha tu topic hapo, utaona namba itakavyosoma hapo juu. Utaenda 130, 200, 300. Anyway, Kikubwa nafikiri kitu cha msingi, kila siku huwa nazidi kusisitizia ndugu zangu, vijana wenzangu, wazee, kina dada, kina kaka, lazima tu maintain consistency ambayo tuko nayo, kuhakikisha kwamba sisi tuna focus na vile vitu vya msingi kuweza kuikomboa taifa letu. Adui tunayepigana naye ni adui ambaye anatumia mbinu nyingi sana, anatumia kila aina ya ulaghai, kila aina ya utapeli, kila aina ya mbinu chafu zozote unazozijua. Tofauti tu na kuwa anatumia mbinu nyingi sana, kwa sababu ni tunapambana na watu ambao wana pesa, ambaye anaweza akafanya chochote kile ambacho ana nani, lakini sisi tuna nguvu ya umma. Sisi maneno yetu ni silaha. Sisi maneno yetu yanaamsha watu. Kwa hiyo wananchi na vijana wenzangu, lazima tutambue kitu kama hicho kwamba aina ya adui tunayepigana naye ni yupi, ni wa aina gani, ana silaha gani. Kwa hiyo anaweza akafanya chochote kwa wakati wowote, lakini sisi ndo tuna nguvu ya kuweza kumzuia na kuepuka kila aina za mbinu na mitego yote ambaye ameshatutegea. Usifikiri kwamba Samia na genge lake na hao watu wote ambao hawapendi haki wanapenda live kama hizi, au wanapenda sauti yoyote ile inazungumza ukweli, au wanapenda sauti yoyote ile ambayo inazungumza maoni tofauti kati ya kwao jinsi wanavyosema. Ni watu ambao hawapendi. Ukitaka kujua hivyo, fikiria watu wengi ambao wamezungumza, fikiria watu wengi ambao watu wamefikia wakati kuchora tu picha, mtu unachora picha tu, unaelezea hisia zako, unaelezea kile kitu ambacho unakiamini, unapotea. Unatoa tu maoni kwenye mtandao, unapotea. Unafanya tu hivi, unapotea. Hiyo ni aina ya maadui ambao tunapambana nao, yani ambao hata neno moja unalotamka mdomoni ni neno ambalo hawalitaki waweze kuzungumza. Neno ambalo linahusu haki ni kitu ambacho wao hawapendi kusikia. Unaona? Kwa hiyo lazima tugundue na tutambue kwamba adui huyu mbinu zake ni za namna gani. Katika mapambano yoyote yale, ndugu zangu, tunayoyafanya, watu wanayoyafanya, mimi au wewe, katika jamii nzima, lazima kunakuwa na changamoto, na kila kitu chochote unachokifanya lazima kinakuwa na changamoto. Hizi changamoto hazipaswi kuzikimbia, inapaswa na sisi tuangalie njia nzuri ya kuweza kukabiliana nazo. Kama changamoto za kuweza kurudisha nyuma mapambano, sisi inabidi tuzikwepe na sisi tuendelee kuweka moto zaidi. Kama kuna changamoto za kuweza kufifisha live, za kuweza kufanya nini watu hawa, na sisi inabidi tuwapelekee moto zaidi. Sasa sisi inabidi tu maintain, to focus, to stay kwenye cause, tupiganie misingi. Mimi leo hii hata ukinikuta mimi nimehama mapambano, usinifate mimi, fata kile ambacho mimi nilikuwa nakisemea. Kama nilikuwa nasemea watu wasiuawe, unga tera na wewe hapo useme watu wasiuawe. Usinifate mwili wangu, usifate mimi niliko. Ingekuwa hivyo watu wengine wanafata watu namna walivyo na mili yao, basi nchi hii tusinge hata watu wakoloni wasingetoka. Ingekuwa hivyo kuna watu wakati wa ukoloni walikuwa pia wanaunga juhudi za wakoloni, japokuwa kuna wengine ambao walikuwa katika wanasimamia haki, wanasema kwamba sasa sisi hatutaki ukoloni, tunataka tujitegemee. Lakini kulikuwa na watu wazungu wanakuja wanawatumia hao watu katika jamii zetu kuweza kuhakikisha kwamba wanarudisha, wanafifisha nyuma juhudi za kuweza kupatikana uhuru wa kweli wa taifa letu. Tunavyozungumza leo mpaka leo hii tunavyozungumza, kuna watu mpaka saizi kwenye mitandao wanakuambia Samia ni mzuri, wanakuambia Samia na, tena wana mpaka na picha wanatengeneza na picha wanaweka barabara, wanasema mama ametengeneza hospitali nzuri, mama maisha ni mazuri, Watanzania uchumi umekua. Na sio kwamba tu watu wa kawaida, ni watu mpaka ambao wamesoma, wana akili zao. Wengine ni waandishi wa habari wakubwa kwenye mitandao, wameenda mpaka wamepata PhD huko, sijui ma UK, sijui ma nini nini, lakini ni watu ambao wanazungumza utumbo. Ukijiuliza, je, maisha kweli yamekuwa mazuri kama wanavyosemea? Unaweza ukapata tiba nzuri kwenye mahospitali, nini, vitu wanavyosema ni kwa uhalisia ni tofauti kabisa, kwa sababu wanazungumza mambo ya uongo, kisa tu anataka kitu fulani kupitia huyo mtawala. Tayari yeye ameshakuwa mtumwa wa fikra, ameshakuwa zumbukuku, ameshakuwa msukule.
wa watu wanaoua. Alafu pia ukifanya uchunguzi ndani ya hao hao watu, sio kwamba wao hawana shida, unakuta hata wao wana shida mpaka zimepindukia. Wana mateso, wanapitia mateso, ndugu zao wanapitia mateso, familia zao zimepitia mateso, lakini wameamua kuchagua njia ambayo sio halali kwenda katika hiyo njia. Sasa sisi ili tuweze kuwashinda, na sisi lazima tuwe na jeshi kubwa la kuweza kuonyesha kwamba sisi njia yetu halali ni njia ya haki. Chama kinachotuunganisha sisi ni chama cha haki, cha kuweza kupambania haki za Watanzania, za haki zangu, haki zako na haki za watu wengine. Watu hawa katika hii misafara hawawezi kukosekana, watakuwepo kwa sababu sisi, mimi ni binadamu. Naweza nisishawishike kwa pesa nikashawishika kwa namna nyingine ile. Naweza nishawishike kwa njia hii nikashawishika kwa njia hii, kwa kutishiwa, kufanya hivi, kufanya hivi. Lakini sisi tusimfate mtu, sisi tufate kile ambacho tunaamini kwamba hii ndiyo haki ya kweli, hii ndio njia ya kweli ya kuweza kutufikisha sehemu ambayo sisi tunataka. Tukifanya hivyo na tukiongeza juhudi, hakuna kitu ambacho kitashindikana. Hata mtu afungue live zake sijui 100, live 200 akazungumza kuhusu hivi, na wewe unazungumza kuhusu haki, ukweli utabaki pale pale tu kwamba haki lazima itashinda, kwa sababu sisi tunazungumza maisha uhalisia. Kwa sababu leo utasema hakuna shida ya maji, wakati nyumbani kwako jirani yako anapata shida ya maji. Leo utasema watu hawauawi, kesho utatekwa, atatekewa ndugu yako. Kwa hiyo ukweli unajitenga na uongo. Ukweli unajitenga na uongo. Ndio ndivyo inavyokuwa hivyo siku zote. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee na mapambano, naenda tuendelee na nondo, naomba tuendelee na kusema. Kuna kila siku nasema, kuna watu wengine wanasema nyie mnasema tu kila siku mna hii. Ndugu zangu, hamna silaha kubwa kama kuzungumza. Isingekuwa silaha hii sio haiwaumi hawa wachomi, wasingekuwa wanazuia watu kuzungumza, wasingekuwa wanafunga live. Kwa nini wakubanie live? Tuseme kama maneno tunazungumza ni yanapita tu. Kwa nini wabane live? Kwa nini wakuteki? Kwa nini wakufunge? Kwa nini wakufanyie sijui nini, walete propaganda za usiku na mchana zinatembezwa? Ni kwa sababu wanajua huu ndo ukombozi wa kwanza wa binadamu. Hii ndo chakula cha kwanza cha ubongo cha binadamu anachokipata. Kwa hiyo basi sisi tushikilie. Ukiona imefikia hatua kama hii, maana yake mbinu zote zimeshashindikana. Wametumia, wameua, kuua watu, imeshindikana hiyo mbinu, kwa sababu wameona wanaua, wanaendelea kuua, lakini watu wanazidi kuzungumza. Kwa sababu wameona wanaendelea kuteka, watu wanazidi kuzungumza, wanaendelea kufunga watu, lakini watu wanazidi kuamka. Kila kukicha ukiamka, magrupu yanafunguliwa, Discord zinafunguliwa, TikTok zinafunguliwa, huku na huku zinafunguliwa, watu wanazidi kuendelea kuzungumza kuhusiana na nchi yao. Wanapozungumza, kwa sababu mazungumzo ni njia mojawapo ya kuweza kuunganisha watu, ni njia mojawapo ya mawasiliano ambayo watu wanafanya, kuweza kuamsha hisia za watu, kuweza kuamsha morali ya watu, kuweza kuamsha watu wengine ambao wamelala. Kwa hiyo tunapozungumza hivi, tunaendelea kuchochea, tunaendelea kuweka makaa ya mawe, tunaendelea kuwasha moto, tunaendelea kuweka petroli kwa kila mtu ambaye amerudi nyuma.